Wanaotumia walemavu kwa maslahi yao binafsi, ambayo imebebwa na taarifa hii kuhusiana na jeshi la polisi ambao linashirikiana na linawashikilia wamiliki watano wa nyumba za wageni kwa tuhuma za kuhifadhi watu wenye ulemavu na kuwatumikisha kazi za ombaomba katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Mmoja kati ya watuhumiwa hao, Filipina Swai, ambaye ni mmiliki wa nyumba ya wageni inayojulikana kama Kibosi, ameamua kujisalimisha baada ya nyumba yake kukutwa wamehifadhiwa watu wenye ulemavu. Tupate taarifa zaidi kwanza na Heri Mavumo.
Zoezi la kamata kamata dhidi ya wamiliki wa nyumba za wageni wanaojihusisha na biashara ya kuwasafirisha watu wenye ulemavu toka mikoani kuja jijini Dar es Salaam na kufanya kazi ya ombaomba kama njia ya kujiingizia kipato limeshika kasi na kufanya baadhi ya wamiliki hao kuanza kujisalimisha. Filipina Swai ni mmoja wa wamiliki hao. Hapa anaamua kujisalimisha mwenyewe na kukutana na naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu mwenye dhamana ya watu wenye ulemavu.
Na sisi serikali hatuwezi kucheka. Leo nikikusamea, kesho watasema na mwingine asamehewe. Kwa kweli mimi naomba tu sheria ifuate mkondo wake.
Kama mimi ndio maana nimejileta mimi mwenyewe bila kupewa hata barua kwamba unahitajika uende serikali.
Kwamba yani hata usingekuja mama, si tungekupata.
Nimejileta mimi mwenyewe.
Tandale Uzuri ni moja ya maeneo yenye nyumba nyingi za wageni zinazosemekana kuwahifadhi watu wenye ulemavu. Jengo hili la ghorofa moja ni nyumba ya kulala wageni inayoitwa Madiba, ambayo ndani wanahifadhiwa watu wenye ulemavu.
Kwa maana Lugunga pale kulikuwa na walemavu wawili na walitangulia kuja huku, wakaletwa huku, wakaanza hiyo kazi, tukawa tunaona mabadiliko kwa wazazi wao, tukaona na sisi tujitume.
Nikafanikiwa kupata kwa siku ya 20,000, nikafanikiwa kupata 10,000, 15,000, 13 kwa siku.
Katika biashara hiyo, watoto wadogo wenye umri wa miaka 9 hadi 13 kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Katavi nao wanahusika.
Nasema safirishana bia nirudi nyumbani.
Kwani huku ulikuwa unapata hela?
Huko nilikuwa napata hela.
Ulikuwa unapata bei gani?
Sijajua sasa.
Wewe huwezi kuhesabu hela.
Siwezi kuhesabu.
Nani alikuwa anakuhesabia?
Huyo alikuwa ananihesabia.
Nakuja kufanya kazi,
Kazi gani?
kuomba. Mimi napata tu ya kula,
Alafu kakako unampa nini?
nampa tu ndogo tu.
Naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu mwenye dhamana ya watu wenye ulemavu, anafika hapa kwa mara ya pili na kutoa msimamo wa serikali.
Sisi tutawashughulikia ipasavyo, kama ambavyo nimeanza kusema, tutafuata hatua zote na tutawawajibisha sawa sawa na sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu. Kubwa ni kwa wanajamii kuacha kabisa vitendo hivi vya kuwadhalilisha watu wenye ulemavu kwa kuwatumikisha kama wao ndio waombe, alafu fedha wanazichukua wao na kujinufaisha.
Zaidi ya watu 38 hivi sasa wanahifadhiwa pale, huku ikitafutwa hatma yao kama ni kuwarudisha makwao au kutafuta sehemu.